Ni uzinduzi wa tuzo za makomedian. Masantura, kama kawaida yako, tunaona umeweza kufika hapa. Hebu muonyeshe kwanza ndugu mtazamaji Masantura, the way, kwa nini? Hivi kwa nini Masantura, brother?
Masantura ni burudani. Masantura ni burudani. Yaani wape watu burudani. Mimi ni Masantura, Masantura maana yake burudani.
Ila sio kiatu.
Ah, kiatu ni fashion tu. Yaani ni kuna mtu anasema kwa nini Masantura ni burudani? Kwa nini usiwe hivi unaona? Na kina Kisamo Tylos anaambia mwanangu unatakiwa uvae hivi, uenjoy hivi. Umeona bwana? Masantura burudani. Yaani hii inaitwa wachanganya wasikuelewe.
So tuzo zinakwenda kupigwa na mchakato umeshaanza. Wewe unazungumzaje mchakato?
Mimi mchakato naona poa tu. Yote atakayepata fresh, nikipata nikikosa, ila mwanzo sio mwisho, kwa sababu hata waliokuwepo yalianza afu yakaja mengine baadaye. Kwa hiyo chochote kinachotokea mimi fresh.
Wako ambao wanakandia tuzo wanasema kwamba pengine kuna kama kwa ubaguzi fulani hivi. Yaani ni za mtu mara sio zitakuwa za kiupendeleo na nini. Hata kina Baba Levo walisikika wakikandia tuzo hizi.
Hiyo ni kweli, imesemekana na imeongeleka, sio kama imesemekana na imesemwa, imesikika, ila niseme tu hao wamesubutu kufanya jambo ambalo mpaka mimi nakuja nashirikishwa kuja hapa ni heshima. Unaona bwana? Japo ni kweli
Mama Santula, mama Masantula.
kule
Washataa mna mtomo mweusi.
Yes.
Tupo na Masantula hapa.
Baba la baba DC DC.
Washa taa kwanza tung'ae.
Washa taa.
Kama amana amana amana
Jana watu wazuri. Bwana wewe umefanana na ex wangu anaitwa Karen Ngatuni. Huyu mtoto huyu.
umeoa baba.
Ah, nimesema kafanana na ex wangu.
Ex.
Yes.
Katika maisha yote yanaweza
Mtu wa maana kabisa.
Kabisa. Mambo vipi?
Yes, ni tukio la tuzo, ni tukio la tuzo Mwijaku, na tunaona watu wamefurika, lakini
fresh kama kahawa.
Lakini leo sio tuzo, ni wanasema All Star Comedy.
mwanzoni
All star na mbili.
Tuzo tarehe 20
Kuelekea.
Kuelekea hii road to road to.
Mwijaku, Mwijaku, kwanza mimi nataka uniambie wewe comedian gani ambaye wewe unamkubali sana?
Moja kati ya makomedian ninawapenda, ukiniuliza wa kiume au wa kike, wote tuna separate.
Basi tutoe huku tu balance gender.
Wa kike nampenda Mama Mawigi, lakini nampenda na Asma. Mama Mawigi nile kumtamkia hivi, mama nakupenda.
Ndio.
Asma sisi shemeji yako Asma.
Akaniuliza unanipendaje? Nikaambia mama, inabidi tu niweke heshima, lakini nakupenda kila kitu. Napenda unavyokaa kwenye stage, napenda lifestyle yako, napenda ulivyo, na endapo ningekuwa nina umri fulani ningetamani kumaliza uzee wangu na wewe, lakini nilikuwa tunacheka, lakini nampenda sana Mama Mawigi. Mwingine ninayempenda ni Esma. Esma nakapenda sana. Anaitwa Asma eh? Asma eh. Ndio hivyo, Esma ndo Asma.
Shepo na kuchanganya.
Asma nakapenda. Ukiacha kauzuri kake kale kalivyo, lakini ni very sexy.
Shepo na kuchanganya.
Ni kanabadilika kutokana na audience iliyokuwepo. Kwa hiyo inanifurahisha, lakini kuna katoto kembamba kale kanaitwa nani, ngojea. Naila. Very talented, bright future. Yaani kama kutakuwa na kampuni au taasisi inataka kuwekeza, wawekeze kwa wanawake watatu. Mama Mawigi, kampuni za bidhaa za kina mama, alafu kuna Asma, alafu na Naila. Very bright future. Nakwambia mtu kama Asma asipapatike kuingia kwenye mahusiano, asiingie kwenye ndoa. Atumie muda ajijenge. Juzi aliniandikia ujumbe mzuri sana. Ameongea from the bottom of her heart. Anasema mimi na focus kwenye kazi. Nikamwambia that's very nice. Nikamwambia that's very good. Kama una focus kwenye kazi utaiona future yako ikibadilika kutokana na uwekezaji utakaofanya. Kazi itakutoa. Kwa hiyo au upande wa wanawake. Upande wa kiume nampenda Said Said.
Wanakaa kwa namba hapo.
Said Said namba 3. Nampenda Ndaro, au sio kwa namba Ndaro. Alafu nampenda na unani huyu, nani yule? Yule Sukari hapa.
Eliud.
Eliud, Sukari hapa.